Bwana, kuelekea lile shindano la danadana ambalo limeandaliwa na mdau wa football hapa Arusha, mwite Mbongo Mbongo, ambalo litafanyika tarehe 15 kwenye kata ya Muriet. Nimekutana na wadau wenyewe wamesema watajitokeza kuelekea shindano hilo. Niko na mdau hapo. Bwana Mbongo Mbongo ameanzisha shindano, umelipokeaje kwanza?
Kwanza ni jambo nzuri kwa sababu shindano la danadana sijawahi kuliona, ni mara ya kwanza kaka Mbongo Mbongo ameanzisha. Na mimi kama mdau wa danadana mkoa wa Arusha nitajitokeza kwenda, na mimi pia nitakuwepo kwenye ile shindano. Na pia naomba wadau wengi wanaojua kupiga danadana wajitokeze kwa wingi, kwa sababu pia hili shindano lina zawadi mingi. Kwa mshindi wa kwanza atapokea 200,000 na mshindi wa pili atapokea 100,000, mshindi wa tatu atapokea 50,000 na wengine pia kuna zawadi nyingi sana. Kwa wadau wa mkoa wa Arusha naomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni fursa, na mchezo wa danadana pia nao sasa hivi ni kama fursa imejitokeza kwa ndugu yetu alivyoanzisha hili shindano.
Kwa hiyo Mbongo Mbongo kwa alivyoniambia litakuwa ni swala endelevu. Unawaambiaje vijana wajitokeze kwa wingi kwenye shindano, sababu 200,000 ni mtaji huo? Kwa hiyo unawaambiaje vijana sasa?
Kwa ushauri wangu kwa vijana walioko mitaani na sehemu yoyote mtu anayejua anajua kupiga danadana, na waomba na wahimiza wajitokeze kwa wingi, waje. Sio kwamba mmoja ndo atapewa 200,000, yoyote mshindi katika wale watakaoshindana 200,000. Na hili sio shindano la siku moja, litakuwa ni endelevu, ni ajira kwa vijana. 200,000 ni mtaji mkubwa sana ukiupata kwa sasa hivi, kwa kijana anayejielewa pia ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi kusapoti shindano hili la danadana mkoa wa Arusha.
Kijiko, umechukuliaje michuano na una rai gani kwa watu?
Awali kwanza kwa yote tunamshukuru Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa ufahamu Bwana Mbongo Mbongo au Bongoland Tanzania kuwa na idea au IQ ya kuanzisha jambo fulani la kimichezo. Isho danadana kwa mkoa wetu wa Arusha ni challenge ya kwanza kabisa kujitokeza. Kwa hiyo hii ni fursa kwa vijana, ni fursa kwa wanamichezo, ni fursa ya kuonyesha kila mmoja kwa kipaji ambacho umejaliwa ni sehemu kukionyesha. Jambo hili mimi kama Rajabu Kijiko mpenda michezo najithibitishia kuwa fans wa kwanza kwanza kutoa shilingi 5,000 ya kiingilio na kuwa mwanachama hai wa Mbongo Bongo katika shindano hili la danadana litakalofanyika mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 2024.
Kwa hiyo wewe ni wa kwanza kutoa shilingi 5,000 ili ujisajili eh?
Yaani ikiwezekana si jambo la kubahatisha uweza kutoa shilingi 5,000 Na sitoe kwa maneno, natoa kwa vitendo, kwa sababu unakuahidi ni Muislamu bwana.
Bwana Kijiko anatoa 5,000 hapa hapa.
Ayatul munafiki thalatha idha hadatha kadhaba, pindi unapoahidi jambo litekeleze. Na ahidi kutoa shilingi 5,000. Natoa kama Mbongo anakula basi ale yeye. Lakini kwa kuwa tunamwamini mwanamichezo na katuletea jambo fulani la kiushindani, basi mimi natoa kwa vitendo. Tarehe 15 asubuhi na mapema saa 2 shemeji aandae chai. Nitakuwa miongoni mwa washiriki, na 200,000 hiyo si jambo dogo, kwa sababu tayari life is not fair, life imekuwa ni ngumu. Unapopewa jambo lenye challenge ya shilingi 5,000 lakini mtaji wake ni kuingiza shilingi 200,000, basi fursa itumie. Imagine unapewa na mpira, unapewa na t-shirt au jezi yote ambayo umeona kwako unapenda, mfano jezi ya Simba, jezi ya Yanga au klabu chochote duniani ambacho umekiona wewe kinakufaa. Kwa hiyo hii ni fursa kwa machinga, wafanyabiashara wote wa stendi kuu, hebu tujaribu kufanyaje kujiingiza kwenye challenge hii ambayo Bwana Mbongo ameingiza, ili tumuonyeshe kwamba siku nyingine akiandaa challenge ajue kabisa kwamba Arusha kuna watu na Arusha pia ina wanamichezo ambao wanajua soka ni nini.
Bwana, kariri tarehe ni tarehe 15 mwezi wa 9, itakuwa ni Jumapili. Mjitokeze kwenye shindano la kupiga danadana. Mshindi anapokea 200,000, jezi ya Simba au Yanga au jezi za timu 5 bora za EPL, lakini pia kutakuwa na mpira ambao utajipatia. Ukipiga kwa hesabu ya haraka haraka hapo sio chini ya 300,000. Wewe kufanya kujisajili, utaenda kwenye akaunti za Bongoland Tanzania, utamDM, atakupa utaratibu wa kujisajili, lakini ada ya kujisajili ni 5,000. Imagine 5,000 unapata shilingi 200,000. Mimi ni Johnson Nasari na hii ni Mvumo TV.